Hivi mnadhani leo mmewaweza wapi watani wenu?
Bwana, hii hali ya hewa ilikuwa inaruhusu mtu kukandwa. Mvua mvua ile yule pale sikwambia bwana mama njoo nyumbani, njoo ghetto. Hali ya hewa kama hii ni kufuturu. Kwa hiyo nimemkanda.
Kwa hiyo jua lingewaka msingetoka.
Tumewakanda. Eh?
Jua lingewaka wangeshinda.
Yule mimi wa kwangu bro. Yule wa kwangu mimi. Alikuwa hana pa kurukia, alikuwa hana. Yule wa kwetu. Tunashangaa watu wadogo wanapiga makelele mtandaoni, ndio wakandaji. Wametokea wapi wale? Wanapiga makelele, watumba watu wote. Alafu kumbuka leo anaanza Simba, Aishi Manula hayupo namba 1. Kanuti hayupo. Yaani leo tumemtoa Nyoni huko. Yaani tumetoa store, tumetafuta vumbi. Naambia njoo baba cheza. Leo amezaa pani. Yaani leo mimi binafsi mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba sina deni nao. Wadede Casablanca hata kufunga goli 10. Furaha yangu mimi ilikuwa kufunga hawa tu, hawa wazee kwa kuongea ongea.
Furaha yako ilikuwa ni kumfunga Yanga na si ubingwa tena.
Maana kiukweli. Yaani mimi kiukweli furaha yangu hapa sasa hivi nina furaha kutosha bro. Yaani wao sisi Yanga tuko kufunga Yanga sababu kwa makelele mengi, wamejua kuongea. Ndio shangaa jana kumbe walikuwa wanapika michuzi, wanamwagia na unga wa ndani. Kumbe vipi makelele tena kwaje? Bro, leo tumemkanda Yanga vizuri. Nashukuru tu Mungu. Alikuwa anafunga goli 6 lakini tukamwambia bwana mzee mwenzetu na kutosha mbili na kutosha mbili. Bro, kama mtu ambaye yupo kwenye ndoa, goli 2 ni nyingi sana. Yaani kwenye ndoa goli 2 ni nyingi kweli kweli.
Unauona ubingwa msimu huu kwa Simba?
Mimi msimu huu ilikuwa furaha yangu kuwafunga, kuwakanda hawa jamaa. Basi tukutane mwakani.
Kwa nini mwakani sio msimu huu?
Nasemaje?
Ubingwa tukutane mwakani. Mimi furaha yangu ilikuwa hapa kumfunga Yanga. Lakini wakumbuke golikipa Alisalimu.
Umebakiza mechi, amebakiza alama 5 tu, lakini unakata tamaa ya ubingwa mapema.
Nasemaje?
Bro, mimi hapa wakichukua ubingwa wachezaji wa Simba siwadai chochote kwa sasa hivi, wafikia sasa hivi wachezaji wa Simba siwadai chochote, siwadai. Wachukue ubingwa extra, wasipochukua ubingwa sawa. Mimi furaha yangu kumfunga Yanga tu. Makelele leo mzee nilikuwa naona mzee wa hivi le. Kimya leo kwa tu mzee Bakola tu leo Bakola Inonga tu
Mayele leo kwani alicheza Operation Casablanca. Mtu kanasa kwenye Operation Casablanca.
Tumeona bato la Inonga, tumeona Inonga kaonyesha wanaume. Tumemwona Baleke yule striker bro. Kiukweli yule striker mimi niliongea, naomba samahani. Dickson Job nani yule Mwamnyeto walikuwa walikuja peke yao. Ila wamejisahau, wamemloga Baleke, wamesahau Simba ina watu wengi. Simba sio Yanga. Yanga fungaji Mayele, Simba anafunga yoyote. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya ngumi kwa mtu mmoja.
Leo unatubu kuhusu Baleke, unatubu kabisa.
Yaani ndugu yangu Baleke nakuomba msamaha. Jamani, waandishi wa habari popote mlipo, mkimwona Mzamiru Yassin ana ndefu 50 yake. Mkiona Mzamiru Yassin ana ndefu 50 yake Mzamiru Yassin.
Baleke na Baleke.
Bro, mimi nipo Kariakoo, kwa Mzamiru Yassin mlete ofisini kwangu, aje achukue elfu 50 yake na ndefu 50 mimi.
Baleke je?
Yaani kazi yote alikuwa anafanya nani? Anafanya Mzamiru Yassin. Baleke naomba msamaha. Bro, niomba msamaha.
Tena Baleke asikie.
Mimi hapa Badeni namuomba msamaha Jean Baleke.
Otosi.
Bado ni kwa Ntibazonkiza, lakini pia unakumbuka ulizungumza hujamuomba msamaha.
Anatubu kwa klabu yote ya Simba.
Ndibanzokiza
Tubu kwa klabu yote ya Simba.
Naikumbuka ile.
kwa naiba nimuombe msamaha.
Waombe msamaha wote.
Wewe sasa ndio utaangalia vipi.
Waombe wote.
Mimi Badeni naomba msamaha Saido Ntibanzokiza, nilikusema vibaya.
Ndio. Ya. Mchezaji
Kibu Dennis nilikusema vibaya.
Jean Baleke,
Jean Baleke nimekusema vibaya.
Mzamiru Yassin.
Mimi kiukweli sina deni na nyinyi. Ila jamani, chonde chonde, mshabiki yote anaosikia interview jamani, popote animuta Mzamiru Yassin anadai shilingi 50,000 yake. Mimi ninayo, hata sasa hivi ninayo.
Kumalizia.
Asante.